UDJ sio uuni. Uuni ni mtu mwenyewe.
Binafsi. Hata uwe nani.
Hata uwe nani. Yaani uuni ni mtu yeye mwenyewe.
Yaani unaweza ukawa upo pale karibu na rais pembeni pa, lakini watu wanasema yule.
Ukishatoka hapo. Ogopa sana.
Yule ogopa.
Before hujaingia kwenye session, Jackie, Sniper, ni vitu gani waga sana mnazingatia kabla hamjaingia kwenye session?
Nianze mimi?
Ladies first.
Lazima ladies first.
Mbona hapo ndo ladies first?
Ladies first.
Cha kwanza ambacho mimi nazingatia, lazima kwanza niingie mtandaoni, nione vitu gani wasanii wameupload, vitu vipya nasikiliza sana. Naangalia playlist yangu ya leo naipangaje.
Yeah.
Kama ni old basi nitaenda nitapanga playlist ya old, na kama ni mpya basi nitaziweka hizo mpya, nitadownload mpya, nitafanya nini. Yaani ni lazima kwanza nitengeneze playlist na kujua kwa mfano kama mimi nipo sana radio, kwa hiyo ninajua kabisa kwamba leo maudhui ya kipindi changu yanataka nyimbo za namna hii. Kwa hiyo ni lazima hizo nyimbo nitazipanga ndani ya muda ambao natakiwa kupiga muziki.
Nice. Sniper.
Upande wangu kwa radio lazima invest time.
Vibe tu.
Kwamba radio unajua ina mambo mengi. Ni umepanga playlist yako imenyoka, hakuna mtu atakayekukosoa. Unanielewa sijui. Lakini kwa asilimia kubwa nazopiga mimi huku ni kwenye kubeng. Kwa siku shakutokea nimepanga playlist nga kila nilichokipanga mapokeo ya watu ni tofauti.
Na audience.
Nikaonaga hapa pananipotezea muda. Kwa hiyo mimi natokaga na nyimbo hizi.
Mbili.
Hizo nitaziplay kwenye gari zitajirudia mpaka nafika sehemu husika.
Mbili.
Yaani tu mimi mwenyewe vibe tosha. Mimi mwenyewe vibe tosha.
Vibe tosh.
Nikifika tu zile zile nilizokuwa nasikiliza ndo nitaanza nazo. Kwa sababu tabia ya DJ ukipiga nyimbo moja kuna mbili zinakujaga kichwani automatically.
Zinakuja tu zenyewe.
Wewe ni tititi ta.
Waka Shazam.
Umepiga ile ya pili kuna tatu. Yeye unapoendelea kuchapa ndivyo zinavyokuja.
Zina idea nyingine.
Unapiga unaangalia na audience yangu leo kuna watu aina gani? Ah, sasa naingia Naija. Natokea Bongo, sauzi sauzi kwa mbele mbele. Kwani watakaponasa hapo hapo ndio hapo hapo
Kuna kipindi niliona moja kati ya creativity ulifanya ile inaitwaje, umejipandisha juu, una scratch ukiwa, inaitwaje?
nashika engo. Yani ile ilikuwa ni DJ booth ambayo ilichongwa juu, I think kitu kama hicho. Ambao unapiga ngoma audience unaiangalia chini hivi. Sasa nyie si wanangu leo na wamudu na wapeleka kushoto
Kulia.
Sipendi mimi kuangalia kwa dharau.
kulia.
Wewe utaniangalia hivi.
Unanielewa sijui. Ilikuwa ni 4 hours non stop of DJ D Sniper.
Yeah.
Kwa zile imeishia wapi?
Kwa ile ule umeandaa mwenyewe like au
Ile ipo ni mchongo endelevu. Of course, ni idea yangu ile na nilifanyia kazi japokuwa nilipigwa sana misumari.
nice.
Lazima.
Jamani wanaoandaga show mimi ndo kwa mara kwanza nilipata experience yao. Wewe mwenyewe ufuatilie bana, sound, light, fogi,
Ndio unatakiwa na team.
Ndio maana unatakiwa kuwa na timu.
hujawaza kuvaa. Mimi nakumbuka ile show yangu mimi sikuogaga ise.
Ni kuvaa.
Yeah.
Hakuoga jamani.
Mpaka inafika saa 1 sijui navaa nini. Bana haijafika, niletewa bana saa 1, nikamwambia mwanangu lisha bana yako mimi siitaki. Sasa hivi usiku bana nani naiona.
Ndio hapo.
Yeah.
Unanielewa sijui. Tafuta mtu wa artwork nini. Yaani one man yani. Hata kuoga sikuoga aga nakumbuka.
Hapo ndo unakuja umuhimu wa team. Lazima uwe na team, lazima uwe na watu ambao unawaamini, unajua huyu
Team, lazima kuwe kuna team.
Hiyo ni sasa kuna ile wale wanako fresh mwanangu.
nikipa alafu awatokezee.
Tupo pamoja na wewe.
Tupo pamoja na wewe. Yaani kama wajumbe.
Au hutaki kuamini.
Na sasa ile siku ile mimi ndio ilinifanya nikachambuaga vitu vingi sana kwamba nina mtu fulani ni sahihi, mtu fulani sio sahihi, mtu fulani ni hivi, mtu fulani ni hivi.
Mjumbe.
Sasa hapo kwa kuwa wewe haukujiandaa ndio maana ukatengeneza mtu fulani hivi, mtu fulani hivi.
Na namna watu wa kudili nao. Sio sikujiandaa kwa sababu gani? Mimi na wanangu ambao tulikuwa peana back to back. Kwamba fuatilia hichi, fanya hichi.
Unajua kuna ile wana ambao kama wewe na ngela ngela alafu ngela ngela kuangushe.
Siku sasa husika ya T.
Wewe una uhakika mimi Ngelangela ni mwanangu?
Yaani mnasema mna kipindi pamoja, yaani mnasema mna kipindi pamoja, labda una idea yako unategemea kwa sababu huyu mtu unafanya
Mfano.
Mtu fulani you trust.
naye kipindi ni mtu ambaye tuna chemistry fulani.
Nimekumbuka huyu mfano tosha. Sawa. Huyu mimi ni mwanangu, tunaongea vitu vingi sana. Alikuwa na hiyo idea yake hiyo. Kamfikishia BFF wake. Kachora structure ya kutosha yani. In and out.
BFF wake.
Unanielewa sijui. Akampelekea. Mwanangu ana idea ila bunda hana.
Ana BFF ana bunda, idea hana.
BFF ana bunda, idea hana. Akampa alichofanyia kutegemea. Huyu hapa.
Alifanywa nini?
Watu wakapita na idea za watu chini. Kwa hiyo unakuja afu wanao kuangusha
Ni watu wa karibu.
Ni watu wa karibu.
Watu ambao wanawaamini
Yaani umuhimu wa crew ni kitu kizuri sana.
ile ile.
Ndio maana unaambia unaweza kuwa na watu wengi lakini sio watu wote wana maono sawa na yako au wanataka kwenda kutimiza maono yako.
au wako serious.
Yeah. Kwa hiyo unaweza ukawa unahisi labda ni wana, lakini kwenye vision yako wao hawapo. Wao wako pale kama washikaji, tutakula good time nini,
Kabisa.
Amnaga timu mimi.
lakini kwenye vitu vya maendeleo wanaona huyu kama huyu akipata atajiona,
Yeah, wanakaa afu watu wengi wanataka ukianza ku arise, yani ukianza kufanya vizuri.
Yaani ukishafika hapa ndio wanakuona, lakini hawataki kujua process ambazo. Ndio maana mimi kuna timu moja hivi entertainment naipendaga sana. Kwanza nikiwaonaga najua hapa mna naloharibika. Kuna dada mmoja anaitwa Ray Jones,
We,
yeah.
Chui Jike.
Ne, adare.
ile ni noma.
Ana hiyo timu yake bro. Oya kushoto kushoto.
Kulia kulia,
Kulia kulia.
Kabisa.
Smart thing.
Unanielewa? Huku kwetu sisi.
Kabisa.
I think pia ni strategies na unajua unazokuja nazo.
Of course.
Ukitaka watu serious, watu wanafanya mpaka audition.
Yeah.
Diamond wakati anaanza hiyo Wasafi Media alifanyia watu audition ya macameraman ya manini. Yaani cameraman tu walifanyia watu audition na watu walijaa. Lakini sio kwamba alikuwa anakosa watu wa kuwapick kwamba wewe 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 na wewe.
Na angesema akusanye marafiki zake,
Lakini alijua
Hata
angeangushwa sana.
italeta shida mbeleni, ndio maana akaona bora nifanye audition.
ndugu tu wapo wengi.
Ujue kabisa hapo umekuja kwenye usaili wa kazi, hakuna ushikaji. Ukizingua ni umezingua kazi yako. Kwa hiyo I feel like at some point tusiangalie sana mapungufu yako wapi, pia tuangalie tunafanya nini sasa tushayagundua hayo mapungufu.
Kabisa.
Way forward tunafanyaje as DJ, as watu wa kwenye entertainment, as artists, presenters, tunakuja na strategy gani? Tunakuja na mbinu gani?
Kwa ile show baba ni inarudi mwezi wa 4.
Tupo hapa.
Kibunda chako tu, mimi nipo.
Wanangu geng geng.
Ni fursa zipi kwa vijana unahisi tukizitumia zinaweza zikatupa kipato ina kwa haraka, yani kwamba fursa ambazo zipo mbele yetu sisi kama vijana tukizitumia zinaweza zikatufikisha at least somewhere kwa maisha sasa hivi tulionayo?
Kwa hiyo onyesha mimi kwanza.
Kuna maswali mengine nikuuliza unajua kabisa huu ni fulani yani.
Unajua kabisa yameonekana ni
Sasa huyu mjasiriamali eh?
Ukiachia mbali ujasiriamali, I feel like kwenye ulimwengu wa sasa tuliopo, nahisi vijana wengi hatujajua jinsi ya kutumia teknolojia vizuri tukapata hela. Hela iko kwenye social media, hela iko kwenye digital platforms. Ni wewe unatumia vipi, unakuja na wazo gani, linaweza lisiwe tofauti sana na la mwenzio, lakini wewe unalitofautisha vipi lisifanane na la mwenzio. Mimi kwa sasa hivi naona watu wengi wanafanikiwa through social medias.
Of course.
Kwa sababu hata kama unafanya ujasiriamali, lakini kuna a way una introduce bidhaa yako kiasi kwamba hata kama mtu alikuwa hataki kutumia hiyo bidhaa yako, anakuwa curious, anatamani, embu nione tu huyu anavyoipromote hii biashara yake, embu nikajaribu tu. Ile kujaribu ataona kama ni kizuri, ataambia mtu, atamtangazia mtu mwingine. So I feel like kwa dunia sasa hivi fursa pekee ambayo vijana tunatakiwa tuifocus nayo mbali na biashara tunazotaka kufanya ni matumizi mazuri ya social media. Hiyo ndo njia pekee ya kufanikiwa.
Ni sahihi. Mimi na mshikaji wangu mmoja, yeye ni ndani tu. Macho kwenye screen kaka kaka kaka.
Yeah, kuna watu wa forex au unawajua wewe?
Tu. Yupo mwanangu mmoja tu Juma Jack Kenzo. Atokagi.
Yes.
Lakini sasa hivi anabunda, anapush BM, kaona Dodoma jua kali kahamia da.
Wakati ndo jua le.
Na mambo tu ya social media watu wanapiga vibumu.
Yeah.
Of course.
Shida ni kwamba unajiwekaje tu.
Hata kama unauza labda una
Mkate, yani unauwekaje?
How the way you brand.
Kwa sababu ukipiga mahesabu maji madogo, si ndio hivyo? Da 300.
Yeah.
Dodoma
500
500.
500. Hayo 500 kuna sehemu ukienda unauziwa buku.
Exactly, yeah.
Kuna sehemu ukienda unauziwa 6,000.
Yeah.
Yaani shida ni kwamba ameiwekaje?
Umeiwekaje? Pale
Unaenda sehemu kwanza
Na
pale.
tu muonekano wa nje unakuogopesha.
pakoje?
Ukifungua mlango kiyoyozi. Afu kimziki fulani hivi kwamba
Mbali, hamna kelele.
Vinalia vingoma fulani.
mwanangu wa chai hapa kibilika kile kinatoa viglasi vitatu 4,000.
4,000 wakati nyumbani.
Nyumbani Majani na sukari kabisa.
Ukienda kama mama ntilie hiyo chai inauzwa 200.
Yaani umeiwekaje?
Wewe angalia hata sasa hivi mama ntilia wenyewe, yani hata wanaofanya biashara ndogo ndogo wanajibrand vizuri sana.
Wanajibrand. Shout outs to them, by the way.
Yani mtu anajibrand kiasi kwamba unaweza ukahisi ametumia mtaji mkubwa, kumbe ni lile wazo
Yeah.
Kumbe ni
lake akalipa uhai afu akaamua. Unajua content ni ile idea ambayo umeamua kuicapture.
Yeah.
Kwa hiyo ukiisambaza ukalipia promotion, siku hizi TikTok unalipia, mpaka WhatsApp sasa hivi unalipia. Kwa hiyo kuna amount kidogo ambayo ukiamua kuinvest ili jambo lako liende, linaenda. Ila kuna ile I feel like vijana wengi tunakuwa na ile uoga, mtu akiona nilipie hivi lisipoenda je, tayari anaanza kuwaza negative side kabla hajajaribu kuona impact yake itakuwa vipi.
Kabisa. Yeah.
Lakini pia challenge inamkuza mtu.
Sehemu yoyote ukiweka mawazo mazuri inakuwa.
Na swala la kutafuta hela linamaliza sana hela.
Challenge inamkuza mtu.
Na ni lazima
Lazima
Lazima utumie hela
utoe hela
uinvest.
kupata hela.
upate hela.
Yaani
If you need money, you have to spend money.
Weka pesa. Yeah.
Yeah, spend money to get money.
Hivi na nianzie kwako, ni situation gani ambayo imewahi kutokea mpaka ukahisi unataka kukata tamaa kabisa kwenye career yako labda?
Situation ni nyingi, but let me pick one. As an artist, kuna muda ambao na invest labda kuna kitu kilitokea few years ago. I think kabla sija sign Sound Good, nilikuwa natumia sana nguvu nyingi sana kwenda kwenye medias kupush kazi zangu na nini na nini. But at the end of the day I felt like, hii mada tuliongea mwanzoni, I felt like nilikuwa natumia nguvu nyingi sana alafu feedback nayopata ni ndogo.
Ndogo.
Nikasemaga kwamba okay, itafikia hatua, kuna mtangazaji nilimwambia, nikamwambia unaona sasa hivi mimi nahangaika, nakuja naomba vipindi, nafanyaje nafanyaje. Nikamwambia itafika kipindi ambacho wewe ndo utanihitaji mimi afu mimi sitakuwa available. So use me very well.
Yeah.
Kwa hiyo I feel like hiyo ni challenge ambayo ilinifanya nikaona ndio maana hata kuna muda mi nikaona okay, mziki utabuma, lakini nikiwa na solid business, nikiinvest kwenye biashara zangu nje na mziki, na uwezo kusustain maisha yangu na nikafanya mziki vile ninavyo, yani nimerelax. Tofauti na mwanzo nilikuwa sina kazi, sina nini, yani unakuwa unakuta ile hata kwenda studio ni challenge.
Kabisa.
Una hata hela kuchangia umeme studio, unaambia usilipie session. Studio basi toa 10,000 ya kutoa studio sina.
Hiyo nauli ya kwenda studio.
Nikaona da, kuna mshikaji wangu mmoja hivi, I'm sorry to say this, ni msanii ambaye nilimdate kwa hapa Dodoma. I hate to say about it. Lakini huyo ndo alinipaga maneno ambayo yeye alikuwa anaongea in a good way, lakini mimi kwangu nikaichukulia nikasema okay. Aliniambia ukiwa mwanamuziki, especially mwanamuziki wa Dodoma, kama hauna kazi ambayo itakuingizia kipato apart from muziki wa Dodoma, utachelewa sana. Make sure una kazi, alafu muziki utaufanya. So ile nilikaaga nayo mpaka leo.
na ndio maana mnatoaga nyimbo mkijisikiaga.
Of course.
What about you?
Enzi unaanza UDJ wewe hujapata changamoto.
Ngoja. Ndo namsikiliza, rudia swali ndugu mtangazaji.
Kitu ambacho kimewahi kukufanya utake kuachana na kazi ya ndoto yako ambayo unaifanya sasa hivi?
Kwanza nilikuwaga siaminigi ukiwa mdogo unaweza kutoboa kwenye DJ. Ni kwamba mimi watanionaje mdogo na mabro, yani unanielewa sijui, lakini
Mabro mbavu wanatisha.
Yeah.
ikatokeaga fursa ya nanili ya mashindano ya UDJ. Naenda kwenye mashindano na mablaza na mkia shikamo.
Yeah.
Mimi ndo mdogo vile. Unanielewa sijui.
Yeah.
Mbona shikamo?
Bro shikamo. Kuna mda vipi dogo shwari. Kama kawa.
Wanakutuma maji.
Nini tu ikifika time ya kuchapa ngoma Mungu si Asmani, nika fumua kweli nikaenda, lakini baadaye mambo yakawa mengi, life likanichapa mbaya. Unanielewa sijui, mpaka DJ nikasemaga sitaki.
Tena.
Bora napoteza tu muda.
Napoteza muda.
Bora nitafute tu vibarua vingine. Unanielewa sijui.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku kukata tamaa.
Kama kitu unakipenda utaongea tu hasira, lakini utajikuta unarudi kule kule.
Nikarudishwa kwenye mfumo.
Back to square one.
Yeah.
Nikarudi kwenye mfumo. Mungu si Asmani. Kwa vitu ni vingi.
Sasa hivi mpaka unandinga.
Acha. Sasa unaona ingejikatia tamaa ingerudi.
Wewe tuliona tunapishana kwa studio kwako data.
Lakini nilipojikatia tamaa nilikaa chini nikaangalia game ipoje, inaendaje na inataka nini, nije na mfumo gani.
Yeah.
Yaani sio ile ki external mbaya nafika nitapiga mangoma nitarudi.
Unaondoka.
Tofauti na kupiga ngoma kuna kitu gani extra kwenye DJ kinataka.
Utafanya watu.
Kwa sababu Burna Boy anayempiga mimi ndio Burna Boy anayempiga fulani. Hizo ngoma tunatolea YouTube.
Eh.
Tofauti na kupiga kuna kitu gani extra? Hasa hivyo vingine siwezi kuvisema kwa sababu ndo
Utakuwa umetoa madini. Ndio
nimetoa madini.
Na
ile kuna mtu mpaka DJ fulani akiwepo ndo anakuambia huyu ndo DJ, huyu ndo anapiga mziki mkali.
Kwa sababu nikitoa madini yangu ule ni ubunifu.
Mziki ni ule ule.
Wewe mwenyewe shahidi.
Biashara.
Huyu hapa shabiki yangu. Labda akijaga sehemu yangu akikuta mimi sipigi au ushapiga mwanangu na yeye.
ndo.
Anaondoka, anachimba.
Unanielewa? Yaani unajua kuna vitu ambavyo nikifanya mimi Jackie hawezi fanya, kuna vitu akifanya Jackie mimi siwezi fanya. Unanielewa sijui.
Yeah.
Kwa hiyo tunarudi pale pale, hivyo siwezi kuvisema, lakini
Michezo umemaliza, tuondoke.
changamoto ni nyingi sana mzee wangu.
Jackie.
Mimi sijawahi kukutana na changamoto ya kunifanya nikate tamaa.
Ulishakomaa way back.
Mimi bana hiyo siku hiyo sio kwamba nilitaka kukata tamaa. Hapana, ila nilitaka tu kufikiria namna nzuri ya kujilinda.
Okay.
Ya kujilinda nadhani. Nilikuwa mkoa mwingine. Kwa fikra za watu wale wa kule tujuani hawanijui na fikra zangu mimi ni tofauti. Kwa nilivyofika hotelini, wale waliokuja kunipokea sasa, mimi nadhani wao wana fikra tofauti na mimi. Kwa hiyo mimi nikamwambia, yani kama nilijua, nilimwambia mdada wa reception kwamba sina mgeni. Sina mtu ninayemjua yoyote. Niko peke yangu. Kwa hiyo cha kwanza naomba nibadilishie chumba, alafu usimwambie mtu yoyote chumba changu. Ni mimi. Bahati nzuri alikuwa mwanamke. Kwa hiyo ile usiku nimeshaenda kwenye show narudi. Kule nje zilikuwa vita sana. Kwa hiyo ile siku nakumbuka sikulala, nikasema nitaenda kulala nikifika Dodoma.
Yupo book D. Alikupigia simu mwanangu.
Ile siku sikulala, kwa hiyo nikafikiria sio kwamba ni changamoto kubwa, lakini niliwaza kwamba
Biga DJ afu mwanamke.
ni vipi nipo mkoa wa watu alafu vinatokea vitu kama hivi, alafu niko peke yangu. Watu washajiwekea ile akili kwamba hawa ni wamoja.
Yeah.
Unajua hiyo akili kwamba hawa ni wamoja.
Yeah.
Sasa hiyo mimi iliniwazishaga sana. Sijawahi kulala mwanzo mwisho wa safari. Ile siku nililala mwanzo mwisho wa safari kwa sababu pale sikuweza kulala kabisa.
Mambo ya ganga ganga ganga.
Sasa mimi nikawa tunacheza na message, hawajaja kugonga kwa sababu si nilihama. Kwa hiyo hawajaja kugonga. Kwa hiyo nilikuwa nacheza na message ila ninasikia huko
Kinachoendelea.
Kwamba muite aje mwenyewe, sio nini nini nini. Ile dada anasema no, hii ni kazi yangu na siwezi.
Ah, ulimkuta ana msimamo huyo naye.
Mwingine anakuuza.
Nampendaga sana. Nampendaga sana japo sio rafiki yangu kivile, lakini waga tu nakaga kuna muda namsalimia.
Hajakucholesha.
Alifanya kitu kizuri sana. Japo sijai kupata changamoto ile kusema sasa hii huku basi.
Alikunusuru.
Alinusuru kweli.
Alikunusuru ya big time.
Yeah. Bana, mi nashukuru sana kuwa na nyinyi leo kwenye Convo and I appreciate that. Imekuwa ni good time. Thanks a lot, guys.
You're welcome.
Yeah.
Anytime. Please next time mkiniita hakikisha sio Ramadhani.
Ufanye mambo yako.
DJ Jackie Baby, Sniper aka Star King, Suleya.
Can I get us?
Mimi naitwa Latino, guys. Thanks a lot.